Wacha kubana. Hey, kubana. Kuna jamaa ananiambia Orobi, usipopala hiyo nyimbo mzee, soda yako umeikosa.
Kesi.
Na vile mimi napendaga mambo kama hayo. Kwa nini nisipula?
Pala DJ, Pala DJ.
Hiyo tayari. Ama ushaiwa.
Mwendo na mitindo.
Lakini ngoma zote ambazo Alikiba ametoa huu mwaka kali. Yaani hiyo haina mpinzani.
Kabisa, Kabisa.
Bwana, leo tutakuwa pia tunaachilia Infideli, ngoma ambayo pia imemfanya mpaka babake Diamond Abduli akaamua bwana yeye.
Ah, unaniharibia uhondo.
Ndefu yake shingo.
Lakini ni ngoma kali sana. Ni ngoma kali sana ukweli.
Yaani ngoma imezuzua watu wengi sana.
Babake Diamond, baba mlezi.
Ndio baba mlezi, kuna kitu amefanya.
Amefanya, tutakwenda kujuza hapo baadaye.
Kuna kitu amefanya, kuna kitu amefanya babake Diamond.
Ushatoa hinti bwana. Wewe vipi?
Si unajua lazima unajua watu bwana kama kubana,
Wacha kubana, kubana, kubana. Nyo.
Style yake ni gani? Twende. Ati.
Taratibu tu.
Wacha kubana. I'm in love, I'm in love with you. I guess I'm in love.
I'm in love, I'm in love with you. I guess I'm in love.
Sikia hiyo sauti.
I'm in love, I'm in love with you.
I guess I'm in love. I'm in love.
I'm in love with you.
Kubana, nyo.
Wacha kubana. Hebu twende mzee. Ah.
Acha kubana, kubana, kubana. Oh, acha kubana, kubana,
Ah.
Kubana, ko.
Too hurt to
Let me give you real love tonight.
Too hard to feel, let me give you real love tonight.
It's too hard to find, let me give you real love tonight. Too hard to find, let me give you real love tonight.
Sina sababu ya uongo, it's just a confession. I guess I'm in love.
I'm in love, I'm in love I guess I'm in love.
with you.
I'm in love. Yaani naweza sikiza mpaka kesho mzee. Naweza sikiza the whole day yani bila kuboeka hii nyimbo. I guess I'm in love. Anyway, kuna jamaa ameingia pale kupitia mtandao wetu wa Facebook Mkamburi eh. Wako kibao sana pale, labda tuguse wawili watatu.
Aha.
Yes, wale ambao wako ndani tayari wawili watatu.
So basi bila shaka msikilizaji tumeshafika.
Networking, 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 networking. Ah.
Kubana.
Networking na angi angi bwana.
Acha kubana.
Inabidi tutakimbilia kwa issue na Ma-Item alafu tutagusa baadaye baadaye.
Au sio?
Kama tunamalizia maana leo network hapa inatuletea ngori Mkamburi.
Bwana we.
Inabidi sasa tunafanyaje? Usimind, lakini tutakuwa tunarudia ngoma baadaye tena maana kuna jamaa hapo ananiambia Orobi.
Pala.
Siwezi kosa kupala.
Pala DJ, pala.
Siwezi kosa kupala. Pata najisumbua bure.
Amoshawahiwa mwendo na mitindo kama Rosie Hati.
Ah.
Shavuni hizo dimples hazijaniacha salama mama ulivyo simple.
Yaani amedhihirisha wazi kwamba Ali ni yule yule Alikiba tulimjua zamani na ni huyo huyo.
Bwana
Yaani hii sasa ndio inaitwa Bongo Flava. By the way, now hii ni Bongo Flava.
Yo.
Unajua watu wamejaribu kubadilisha muziki kule Bongo, hususan Diamond. Amejaribu kubadilisha ule muziki wa Bongo Flava. Umenelewa? Anauita sijui Afro Bongo, sijui anauitaje, lakini sasa huu unaoimbwa na Alikiba ndio Bongo Flava sasa.
Ndo Bongo Flava original.
Kabisa, ndo bani ndo Bongo Flava original yani.
Okay. So nacheki pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook kuna imesha Oh, tutagusa baadaye.
Yes, Tutagusa baadaye, hawa ni wengi hawa. Tutagusa baadaye, tuangalie kwanza issue na Ma-Item.
No problem, twenze tu.
Yes, Are you ready ama unabana?
Mimi niko tayari kama kawaida.
Lakini uache kubana.
Sibani, sibani.
Okay. Bwana, twende kwa issue na Ma-Item Mkamburi. Vipi Ma-Item leo area ni gani, area code ni gani?
Kizazi sana, kizazi.
Tunazunguka kama tuko hapa hapa Kenya? Tunazunguka kama tuko hapa Kenya?
Tuko huku na huku.
Ah, tuko huku na huku. Twende kwa item namba 1.
1, 2, 3. Item number 1.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Lisifiwe.
Haleluya.
Amen.
Eh? Unasema amen haraka haraka, unasema amen. Unajua wale wanavuta wale. Ndio unapata ile courage ya kuendelea na neno.
Amen, Inategemea tu unaenda kanisa gani.
Haleluya. Shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani.
Kuna kanisa hata ukisema haleluya wazee wanatingisha tu kichwa hivi.
Katanganja mzee kama ni mjeuri huyo. Kwa nini asiseme? Mzee kama ni mjeuri hafai kuingia kanisani. Pastor anaposema haleluya unafaa useme amen. Ukitingisha kichwa sasa wewe ni ujeuri ulionao. Unafaa usiupeleke kanisani ama vipi?
Za kuwa anaifeel kwenye moyo wake. That's why yuko tu amen.
Kama una haja kuongea baki nyumbani.
Amen.
Hapana, hairuhusiwi. Anyway, tunaingia kama kawaida.
Item ya kwanza. Yeah, yes, I.
Asanteni kwa wale wote wanaotutazama, asante kwa wale wanaotusikiliza. Bwana, thank you.
Karibu sana kwenye issue na Ma-Items. Item nambari 1 msikilizaji, twende zetu Gatundu.
Lakini ukae ukijua kila mtu ataubeba mzigo wake Gatundu.
Mzigo wake mwenyewe.
Mtumishi wa Mungu maeneo ya Gatundu amekataa kata kata. Yaani amekataa kata katika katika, yani amekataa kata kata, yani kumwombea kondoo amekataa. Yaani totally sitaki.
Mbele ya kanisa.
Siwezi kumwombea.
Jamaa akajipeleka mwenyewe. Mchungaji, mimi nimekuja niko na dhambi zangu kadha wa kadha.
Sitaki, wewe sikuombei. Sikuombei wewe, nenda katafute mchungaji mwingine hapa kwangu maombi uyapati.
Kisa na mkasa ako na dhambi nyingi sana.
Kisa na mkasa, yani pastor anasema huyu jamaa hasemeheki dhambi zake. Ako na dhambi kibao aje.
Kwani msamaha toka kwake?
Sasa Yesu umeenda kwake yetu akuombee.
Ndio.
Kitai ndo hicho sasa. Amekataa mchungaji wa kumwombea huyu jamaa. Kisa na sababu jamaa ana dhambi nyingi sana.
Du. Haya, akaanza jamaa.
Hii ndo Hii ndo tunaitanga Fire mzee.
Mimi nimeshawahi kuiba. fire. Mimi shai kuiba, nimeibia paka wazazi, majirani, nimezini.
Nimeibia, nimezini, nimeua. Yaani, pastor alipotajua mazambi hivi.
Akasema ngori.
Wewe Amna. Siwezi kuconvince malaika ama Mwenyezi Mungu akusamehe. It will be very difficult. For your information, I'm not willing. Hebu tuende kwa item namba 2, upuzi ulio taradali. Wewe kama ni mchungaji bwana, unafaa uombee mtumishi yote bwana. Yesu Kristo hakuja duniani kuokoa wale wasiokuwa na dhambi. Ila alikuja kuokoa wale walio na dhambi. Kwa hiyo pastor, mahali popote ulipo, mimi nakwambia live live na kuchana paruanja, huo ni upuzi ulio taradali.
1, 2, 3. Item number 2.
Yani watoto na pombe, watoto na pombe, au watoto na pombe, watoto na, wajua nyimbo? Watoto na pombe. Imeimbwa na Otile Brown na yule jamaa kubeba, anapenda kubeba inaitwaje kile? Kikombe, kama anafanya video anaitwa Meja. Watoto na pombe, ameshika, yani kila yeye akifanya kitu lazima awe na pombe mkononi. Anyway, twende item namba 2.
Item nambari 2 msikilizaji, twende zetu Western Kenya.
Daily tunasema Mkamburi, uvutaji wa bangi unahatarisha maisha yako. Usiwahi kuvuta bangi. Bangi achana nayo kabisa. Na ukiona mtu yeyote ambaye anahusiana na masuala kama hayo, unaripoti hicho kisapi polisi. Lakini kuna wengine wanajifanya majenerali.
Kamanda.
Makamanda. Wenyewe wanajiita makamanda huko mitaani huko. Wanavuta bangi, wanafanya mambo mengine alafu wanakuwa ni amazing sana. Sasa sikiliza taarifa, ndio utajua bangi sio sigara. Utajua tu bangi sio sigara. Twende nalo. Kuna jamaa anasema alipelekwa kotini kabisa. Akafikishwa mbele ya kizimba, anasema bwana, sikupenda kwangu. Lakini ninapolewa mimi na kuvuta bangi, ajuza wote ugeuka akavipusa. Na huyu jamaa ni shabiki wa Chelsea.
Anaukona Frank Lampard.
Aja Mungu. Yaani anapokunywa pombe, kuna wengine hawajaelewa maana ya ajuza. Wajua Kiswahili ni kigumu sana.
Bwana we.
Waswahili wanamuita bibi. Hapo napo ukisema bibi mtu anafikiri ni mtu aliolewa. Nyanya.
Nyanya ndio.
Yaani yeye anapolewa na kuvuta bangi, magrandi wote anawaona yaani anawaona ni Mademu, yani kivyake anaona sasa ndo mademu hawa.
wanapendeza, shwari kabisa.
Naweza katia. Kwa hiyo huyo anapolewa na kuvuta bangi anakatiaga wanyanya. Kama kuna nyanyako karibu area za huyu jamaa, hujua ashawahi kumkatia. Maanake
Yaani yeye ameshtumiwa kwa kuvunjia wajane wazee nyumba na kuwadhulumu kimapenzi.
Ya Mungu da.
Unaona, yeye akasema mimi wakati ninapovuta bangi
Mimi hata sielewi. Mimi naona ni mademu tu.
Mimi naona ni watu wa kawaida.
Mpuzi sana huyo.
Alafu anamwambia hakimu, ukitaka jaribu.
Jaribu pia vuta bangi ulewe uone kama hutawaona ni mademu hao.
Yaani kujitetea kwingine kotini.
Item nyingine pia tunasema ni
moto sana.
Moto sana. Yaani wewe ulewe wewe. Ukamkosea heshima nyanya yangu, watu namuona demu. Wewe umuoni wewe. Wewe. Lakini siwezi sema sana maana unajua mimi sijaivuta bangi. Sasa sijui kweli anaona huyo.
Unaambiwaga
Achana na mambo ya mihadarati ndio si wazimu.
Unaambiwaga bangi si mboga za majani.
Ndio nakwambia si wazimu. Kama inaweza bangi inaweza kubadilisha akili mpaka si ni wazimu, that is dangerous.
Huja kutana na mtu
Hayo kama na mamako
anakimbizwa na simba. Na anakimbia na anazungukia mahali pamoja.
Nishaona one item.
Jamani, mimi Nakimbizwa na simba, twende twende mbio, na zungukia mahali pamoja.
Nishaona one item.
Simba yuko wapi?
Nishaona kisa kimoja lakini sijui kama kale alikuwa amevuta bangi ama alikuwa vipi. Lakini nishakuwa na mtu kabisa ameona paka yualia. Ah, nisaidieni, ataniua. Na paka tana mambo haya, hata ngaa nitulia tu. Sasa ndo sijui kama alikuwa na wazimu huyo mtu ama alikuwa akavuta bangi, mimi sielewi. Lakini habari ndio achana na mihadarati wewe.
Kabisa.
Achana na mihadarati. Na huyo jamaa ni mpuzi aliye taradali.
1, 2, 3. Item number 3.
Tuingie kwa item namba 3. Da.
Haya, item ya tatu msikilizaji, Wilaya ya Mbozi nchini Tanzania.
Leo ni moto kweli kweli. Tanzania huko jamaa wanashindana na Nigeria.
Hao nao wametia fora.
Wametia fora.
Mara juzi tu Kigoma mtu alikuwa amejifungua kuku.
Kuku. Raundi hii kuna kitai chengine huko. Twende Mbeya, umesema ni Mbeya?
Mbozi.
Mbozi Tanzania. Mwanamke mwenye alikuwa na ujauzito wa miaka 9, alikuwa na 9 months pregnant. Umenelewa? Ajikuta hana mimba.
Amejikuta
hana
mimba.
Naomba tafadhali urudie. Mwanamke mwenye alikuwa na ujauzito wa miezi mingapi?
Miezi 9, yani imesalia tu siku kadhaa ajifungue mtoto.
Bado masiku tu. Tanzania akajikuta
hana mimba.
Fire. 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 Fire.
Where is the pregnant?
Where is the pregnancy? It has disappeared.
Imeenda wapi? For what reason and how?
I don't know.
Wakati miezi yote ulikuwa umefura tumbo mke wangu, unaniambia kuna kiumbe kinacheza ndani ya tumbo, kimedisappear kinamuna gani?
Sasa hata wewe mwenyewe utaelezea vipi hata majirani, marafiki wamekuona jana tayari.
Na kupeleka kotini mke wangu.
How?
I'm taking you to the law courts. You will tell me.
Mimi mwenyewe nimeamka sina mimba.
Utaniambia umepeleka wapi mimba yangu? Utaniambia.
Tanzania bwana.
Tanzania mmenishinda nyinyi. Yaani kikija kitai hiki cha uchawi Tanzania. Kitai hiki cha uchawi, haya mmemtoa mimba huyo mtu. Mimba miezi 9 mmemfanyia abortion. Mwenyewe alikuwa na matumaini jamani.
Asema oje huyu mwanamke alisema alisikia uchungu
Basi hata Wema Sepetu atakuwa kafanyiwa hivyo. Wema Sepetu atakuwa kafanyiwa hivyo.
Why?
Sasa mbona hapati? Sasa kama mwenzake alipata miezi 9 ikatoka, yeye hapati kabisa.
Nitakueleza kwa nini hapati kwenye uhondo. Itabidi tu kwa ajili yako.
Inabidi unielezee maana simuelewi. Anakosaje kosaje kupata mimba?
Special for you.
Wanaume wote hawampi mimba.
Tanzania.
Si aje kwa jaribu. Hawa Tanzania mjomba, mmenimaliza. Lakini mwenye alihusika na hilo tukio la kuiaboti hiyo mimba miezi 9 Si alitoa.
Kivipi?
Sasa kama haiko ilifanywaje?
Ujue mwanamke wote anasema alihisi uchungu ghafla, akazimia.
Ndio.
Akiamka hana mimba.
Ndio hiyo imefanywa abortion. Ndio hiyo imetolewa miezi 9, hana mimba na hajafanyika chochote, ni uchungu aliusikia, lakini akiangalia sehemu za underground yuko fit.
Aya, sasa atampigia simu mume wake yuko kazini, anamwambia uko karibu kutoka mume wangu.
Na kupeleka kotini. Sielewi. Sielewi mimi mwenyewe.
Hata niko njiani leo najisikia kula nini?
Tena bahati mbaya. Tena bahati mbaya Mkamburi, namwombea Mungu. Tena bahati mbaya kumbe mwanaume ametafuta watoto kwingine akakosa, amekuja kupata kwako. Ndio anajisifia kwa mume wenzake, mke wangu ana mimba, alafu ndo hao kupeleka ndani mimi. Sitaki kujua. Lakini mwenye kuhusika na hicho kitendo ni mpuzi
Aliye taradali.
Item gani imekubamba zaidi, msikilizaji?
Aya.
Twende na mimi hapa, niambie.
Sisi tunashika simu chini kwa chini, msikilizaji.
Kama kawa kama da.
Je, ni item ya kwanza, ya pili ama ya tatu gani ambayo imekubamba zaidi? Tuambie kupitia pia 20931 ambayo ni nambari yetu ya jumbe fupi.
Ndio.
Pia unaweza ukatucheki pale kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Radio Kaya, ukadondosha komenti ya kwako pale, pia tutaicheki.
Ndio.
Alafu kwa sasa tunashika simu chini kwa chini.
Oh, kama kawaida tunashika simu chini kwa chini, msikilizaji, longa nasi.
Jumatatu hadi Ijumaa.
Ndani ya Kaya.